Kwa hivi sasa tunazungumzia tuzo ya Rais ya Mazingira. Ninaye Martha Ngalowela kutoka ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Karibu sana dada Martha.
Asante.
Kuna shughuli tena hii ya kuandaa mambo ya tuzo?
Mambo ya maadhimisho ya siku ya mazingira ambapo mojawapo ya shughuli ni kugawa tuzo kwa watakaoshinda hifadhi ya mazingira. Ndio.
Maadhimisho kwa mwaka huu yatafanyika kwa hali ilivyo hivi sasa?
Tunaamini kwamba mpaka mwezi wa 6 hali itakuwa nzuri.
Ni mpaka mwezi wa 6.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio. Ni mwezi wa 6 tarehe 5 ndio maadhimisho ya siku ya mazingira duniani.
Wakati huu tunaadhimisha, tunatarajia kuelekea siku ya mazingira duniani.
Ndio, ndio.
Hali ikoje mazingira yetu?
Hali ya mazingira sehemu fulani zinatia moyo lakini sehemu nyingine hazitii moyo. Ndio maana unakuta kuna kampeni nyingi ambazo tunaziendesha hapa nchini. Na ndio maana hata tumekuja na hiyo tuzo ili kuweza kuhamasisha zaidi watu waweze kuhifadhi mazingira yao. Ndio.
Sawa. Ni wapi ambapo panaonekana tunashindwa kudhibiti uharibifu wa mazingira? Sheria zetu ama ni usimamizi wa sheria zenyewe?
Ni utekelezaji wa sheria zenyewe. Kwa sababu watu wanaweza wakajua sheria hii imekatazwa, lakini kutokana na changamoto mbalimbali za maisha wanaweza wakaharibu mazingira. Sasa tumekuja na hii tuzo ili kuweza kuhamasisha watu namna gani wanaweza kuishi vizuri na mazingira yao na wakati huo huo maisha yao yakawa mazuri.
Tumefanikiwa kwa kiasi fulani kudhibiti matumizi ya mifuko ambayo sio salama, matumizi ya mifuko ya plastiki kwa kusimamia na kwa kutoa elimu sana, kuhamasisha.
Ndio.
Lakini wapi tunashindwa kuzuia matumizi ya kelele ambazo ni sehemu ya uharibifu wa mazingira, na sheria zenyewe zipo za kuzuia mambo hayo?
Uhamasishaji. Kumbuka swala la mifuko ya plastiki tumekuja kwa nguvu sana na uhamasishaji na ndio maana tumefanikiwa. Kwa hata swala la kelele tutakuja na uhamasishaji kwamba watu waweze kudhibiti hizi kelele na namna gani waweze kuzifuata hizo sheria. Kwa hiyo tunajiandaa ili kuweza kuhamasisha watu waweze kupunguza kelele kwenye maeneo kadhaa ambayo yameainishwa.
Wakati huu mnajiandaa, jambo hili limekuwa la muda mrefu na sheria zenyewe zimekuwa za muda mrefu kuliko hili la matumizi ya mifuko mbadala, kwa sababu sheria hii ya kusimamia masuala ya kelele zilikuwepo. Sasa ni usimamizi ama ni nini hasa
Impact. Unajua impact ya uharibifu wa mazingira kwa mifuko ya plastiki inaonekana mara moja.
ni kubwa, na kelele yenyewe ni shida.
Lakini kelele ina shida, lakini impact yake inaonekana baada ya muda au mtu mpaka aende akashtaki. Lakini mifuko ya plastiki, mtu akitupa mifuko ya plastiki, mvua ikinyesha mafuriko mara moja. Kwa hiyo watu wanaona na athari zake zinakuwa ni kubwa kwa watu wengi. Ndio watu wameona kwamba tuanze na hili ambalo tumeshafanikiwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo baadaye tutakuja na yako masuala mengi, sio kelele tu, yako masuala mengi.
Kwa sababu nazungumzia kelele kwa sababu sheria ipo kabisa, na umesema na lenyewe la impact. Wataalamu wa afya wanasema kwamba miongoni mwa athari zake ni kwamba kelele zinapokuwa muda mrefu zinamwathiri mtu mfumo wake wa kusikia.
Kila athari ya mazingira, yani kila uharibifu wa mazingira una athari kwa binadamu na kwa viumbe. Lakini kwa sababu masuala ni mengi, tunaanza na kitu kimoja kimoja. Ndio maana nimesema tumeanza na mambo ya mifuko na umeona kwamba tumefanikiwa kiasi kikubwa na hata madhara yake uliyaona, na sasa hivi umeona kwamba kuna kelele inaandaliwa, inakuja uhamasishaji namna gani watu waweze kuishi vizuri ili wasiweze kuathiri watu kwa kelele. Yeah.
Sawa. Hali ya bahari bado sio nzuri, uchafuzi wa bahari zetu, kingo za bahari, kuna utupaji wa taka sana maeneo. Mnachukua hatua gani? Wataalamu wenyewe wa masuala ya mazingira ndio nyie mnasema ifikapo miaka 2050 huko bahari itakuwa imejaa taka kama tusipochukua hatua.
Ofisi ya Makamu wa Rais kazi yao kubwa ni kutengeneza miongozo na pia kuhamasisha. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba swala la uchafuzi wa mazingira au uharibifu wa mazingira ni pana sana. Kuna maeneo mengi sana. Kazi yetu sisi ni kutengeneza miongozo na kuhamasisha watu waweze kufanya. Kuna taasisi nyingi, kuna taasisi nyingine ambayo inafuatilia, kwa mfano NEMC. NEMC kazi yao ni kufuatilia ni wakina nani wanaharibu na namna gani waweze kufanya miradi mbalimbali kwenye maeneo husika. Kwa sasa sisi kazi yetu ni kuhamasisha. Hatuwezi kuondoka sisi kwenda kuanza kufuatilia nani ambaye anafanya nini. Sisi kutoa miongozo, nani ambaye anafanya nini watu wa NEMC. Kwa hiyo sasa Mimi kama ofisi ya makamu wa rais tunatengeneza miongozo na kuhamasisha jamii waweze kuifuatia ile miongozo katika maisha yao.
Ofisi, ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa namna gani mmeweza kudhibiti viwanda vyetu visiweze kumwaga maji ambayo si salama, maji yenye kemikali katika maeneo ambayo sio sahihi kwao?
Kuna kanuni, kwa sababu ili kiwanda kiweze kufanya kazi au ili mtu aweze kuinvest katika kiwanda lazima apate kibali kutoka ofisi ya makamu wa rais. Na hichi kibali kinapatikanaje? Wataalamu wanaenda kuangalia, je, amefuata zile kanuni? Na kama amefuata, basi kiwanda kinaendelea na anaweza kuzalisha. Na kama ikitokea kama hafuati zile kanuni ambazo tumezikuta na tumempa ile certificate ya kuanzisha kiwanda chake, anachukuliwa hatua.
Mmeweza kufanya hivyo
Mara nyingi wamefanya NEMC ndio wahusika wakuu wanaofanya hayo mambo.
ambao nyewe ndio mnawasimamia,
Sisi tunawaongoza.
nyewe mnaongoza. Sawa.
Ndio.
Tuzo hizi za Rais za mazingira, hii ni mara ngapi labda mnaandaa?
Tuzo hii iliandaliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2010 ndio ilitolewa. Sasa hivi ni mwaka na 2020. Ni kama mara 8 imeshatolewa hii tuzo.
Mara 8. Ndio. Je, umeona athari zake wakati huu mnaendelea kutoa tuzo za kimazingira?
Mafanikio yapo, nadhani naongelea mafanikio. Mafanikio yapo kwa sababu watu wameelimika na watu wengi wanajua kwamba kumbe nikitunza mazingira naweza nikapata tuzo, yani nikafahamika na serikali kwamba mimi nafanya nini. Pamoja na kwamba mwenyewe nitafaidika, lakini pia serikali inaweza kunitambua. Kwa watu wengi wameingia.
Labda ni vigezo gani ambavyo mnazingatia katika utoaji wa tuzo hii, na ni nani hasa mnawalenga? Makampuni, watu binafsi, ama watu wenye mambo gani?
Tuzo hii inatolewa au iko wazi kwa kila mtu. Hata wewe unaweza ukaingia kwenye hii tuzo wewe mwenyewe personally, kwa sababu ili uweze kuingia kwenye tuzo hii kuna vigezo, lakini tunaanzia kwenye ngazi ya kaya.
Mimi hapa inaweza
Mtu binafsi anaweza akaingia kwenye tuzo, kijiji kinaweza kuingia kwenye tuzo, shule ya msingi, shule ya sekondari, vyuo vikuu vinaweza kuingia kwenye tuzo, lakini pia kwenye halmashauri pia zinaweza kuingia kwenye tuzo au mikoa. Kuna taasisi NGO, kuna kampuni zinaweza kuingia kwenye hii tuzo.
Ndio.
Kwa hiyo ni uwanja mkubwa wa jamii ambayo wanaweza wakaingia kwenye hii tuzo. Akishaingia kule basi tunaenda kumwassess kama vile vigezo ameweza kuvifanya, yani kuvipatia.
Ndio.
Ndio.
Sasa hivyo vigezo ndo nataka kujua mimi, kama mimi naomba tu ama kuna vitu ambavyo mnavizingatia ili niweze kuomba hiyo tuzo ya mazingira ya rais?
Tumeandaa mwongozo ambao huo mwongozo una vigezo. Hapa una vigezo mbalimbali ambavyo kila jamii ambayo niliyoitaja inaweza ikaingia kwenye hiyo tuzo.
Ndio. Sawa.
Sasa kuna kigezo kimoja hapo ni matumizi ya teknolojia katika hifadhi ya mazingira. Unajua kuhifadhi mazingira kuna teknolojia nyingi, tegemea na namna ambavyo mazingira yanaharibiwa. Kwa hiyo utakuta tumeweka kwamba kuna hifadhi ya maji na vyanzo vya maji. Mtu anaweza kakaa karibu na, hasa vijijini, karibu na kisima au karibu na chemchemu.
Ndio, ndio.
Je, huyu mtu anahifadhi vipi?
Alafu uharibifu, anatunza visima.
Anatunza vipi hicho kisima au hiyo chemchemu anatunza vipi? Tunamwangalia. Lakini pia huyu mtu naongelea kwanza mtu binafsi. Huyo mtu anahifadhi vipi takataka zake? Maanake kuna taka za pale nyumbani, wewe hapa una taka zako
Kwa pale nyumbani mimi labda na teknolojia ya kusafisha na kurejesha sawa sawa.
ya kusafisha na kuhifadhi taka. Unakuja na plastiki, unakuja na karatasi, kuna zile za mama kule jikoni, lakini kuna kufua nguo na kuosha vyombo, kuoga. Je, unahifadhi vipi? Yote hii ni taka, maana kuna taka za maji, kuna taka, unahifadhi vipi hizo taka?
Yote sawa.
Lakini pia wewe unatumia nishati gani? Maanake umeme ukikatika basi huwezi kufanya kitu. Lazima uwe na nishati ya jua, pengine sola tunaangalia, au nishati ya nishati nyingine kama nishati ya kupikia gesi asilia, tunaangalia.
Yes, yes.
Wengine wanapika mpaka na sola. Kwa hiyo tunaangalia hivyo vitu kama je, huyu mtu kweli kusipokuwa na umeme anaweza akafanya, yani maisha yakaenda, au ndio ataanza kusikitika na mambo yakaharibika. Lakini tunaangalia pia uchimbaji wa madini. Sasa hii ni makampuni. Je, anapochimba madini anahifadhi mazingira hii huyo mtu? Maanake wengine wanachimba madini alafu anaacha tu yale mashimo. Lakini je, akichimba mashimo, akichimba madini anaweza akafanya ile ardhi irudi katika hali yake ya kawaida, atapanda miti. Kwa hiyo tunaangalia vitu kama hivyo pia.
Au atatuachia mashimo, anachimba madini, anachimba mashimo.
Atatuachia mashimo tu, anachimba madini anaondoka. Kwa hiyo tunaangalia makampuni, kama hii kampuni kweli imechimba Madini vizuri, imehifadhi mazingira, basi na yenyewe pia inaenda kupata hiyo tuzo.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Kuna shughuli za kilimo.
Mm.
Kwa hiyo wale wakulima, je, wanatumia mbolea za aina ipi?
Mm.
Na kilimo chao kinahifadhi mazingira?
Mm. Mm.
Maana kuna kilimo mseto.
Kwa hapo tunazungumzia kilimo hai, kilimo kisichotumia kemikali.
Kilimo hai.
Mhm.
Ehe, ndio vitu kama hivi tunaviangalia sisi.
Mm. Sawa.
Sasa kitu kama hicho wewe si unaweza pia kuingia. Inawezekana una shamba. Naona. Alafu shughuli za ufugaji endelevu.
Mama Martha bwana. Mm, mhm.
Wewe unafuga kule nyumbani labda kuku nini.
Ndiyo.
Sasa kile kinyesi cha kuku unakifanyaje?
Eh, eh. Kuna watu wanazalisha umeme, kuna watu wana gesi.
Unakitupa tu. Wengine wanazalishia gesi asilia, au unaweza kumwagia shambani ukapanda maua yako vizuri, mboga.
Ehe, ehe. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaangalia huyu mtu kweli anafuga kuku, lakini pia anapata mchicha kwa sababu anatumia kinyesi cha kuku kuotesha mchicha na majani ya kunde.
Mhm. Mm. Mm.
Basi hayo maisha ni maisha endelevu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vigezo vingi kwenye huu mwongozo, na hawa watu wanaojiunga na hii tuzo watavipata hivi vigezo watakapoenda kuchukua fomu.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Sasa hiyo kwamba hiyo fomu, huo ndo mwongozo umenipa.
Ndio. Ndio.
Sasa na mimi labda naona mimi ni mtunzaji wa visima vizuri vya maji katika eneo ninalozunguka.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo fomu naipataje, alafu utaratibu wake wa kuomba mpaka kufanikisha kushindanishwa?
Unajua kila mtu wewe unapoishi, hata mimi, kuna kiongozi.
Mm. Mm.
Kwa mjini tunaita kiongozi wa mtaa, kijijini tunamuita balozi kule kijijini.
Mm. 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 Kiongozi wa kitongoji.
Sasa kule ndo fomu kitongoji kule ndo fomu inakopatikana.
Sawa.
Lakini kama ukiwa karibu na mkoa au karibu na halmashauri unaweza kwenda tu kuchukua. Lakini hata ukienda ofisi ya makamu wa rais Dodoma au hapa Dar es Salaam unaweza kupata fomu
Mm. Mm. Sawa sawa.
yao. Unapata fomu, unajaza, kuna particulars mle, jina lako, namba ya simu, shughuli unazofanya utaziainisha.
Mm. Mm.
Ukishaandika ile fomu unarudisha kwa mtendaji wako.
Mm.
Mtakuwa wengi mnaorudisha hizo fomu. Kwa hiyo mkisha kuwa wengi, mtendaji anazipitia, anakuwa na kamati ya mazingira kwenye ule mtaa au kwenye kile kitongoji.
Mhm. Mm. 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 Ndiyo. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo kamati ya mazingira inapita kwenye kila eneo. Watakupigia simu, bwana sisi tunakuja kuangalia shughuli zako.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Wanapita na huu mwongozo una vigezo hivi, na kila kigezo kina maksi yake.
Mhm. Mm.
Ikiwa kubwa sana ni 4, ikiwa ndogo sana ni 1.
Mhm.
Na kama huhusiki wanaandika hahusiki. Kwa mfano kama uchimbaji wa madini wewe huhusiki.
Mhm.
Kwa hiyo hawatakuassess, watakuassess vile ambavyo wewe binafsi unahusika.
Mhm. Una.
Kwa hiyo katika mashindano yenu utashindana wewe binafsi na binafsi, sio wewe na kiwanda.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo hii fomu ukishairudisha kwa mtendaji, tayari mtendaji anatafuta washindi, mnapanda kwenye ngazi ya kata, napo pia wanapitia.
Mm.
Mnapanda kwenye ngazi ya wilaya, napo pia wanapitia.
Mm. Nao tena wanapitia.
Wanakuja site kuangalia.
Mhm. Mhm.
Wataenda mkoani, watakuja site tena kuangalia. Sasa kila mkoa watakuwa na washindi wao, kwamba sasa mkoa wetu wa Dar es Salaam tumepata washindi wetu hawa.
Mm. Mm. Mm.
Watawapeleka hao washindi na majina yao na shughuli zao, kama kuna picha, ofisi ya makamu wa rais.
Mm.
Watapokea kutoka kwenye mikoa yote.
Mhm.
Sasa ofisi ya makamu wa rais itapitia sasa.
Mhm.
Kisha pitia wanaenda site kuangalia kama je hawa washindi ni kweli wana vigezo?
Ndiyo. Wamepita katika hivi?
Wamepita katika hivi.
Mhm.
Wakishapatikana wanakuja wanawachagua, watakuwa washindi watano.
Mhm.
Sasa washindi watano ndio kila washindi watano kitaifa.
Kila mkoa mnataka washindi watano.
Lakini mkoa utaleta washindi wowote unaoona, hata kama ni watano, hata kama ni 10, kutegemea na jinsi wao walivyokuwa wamewapata.
Mhm.
Yeah. Lakini kitaifa wanatakiwa washindi watano tu.
Mhm.
Yeah.
Umezungumzia hapa matumizi ya teknolojia. Tangu miaka hii 8 yote mliofanya, mnaonaje wabunifu wetu katika matumizi ya teknolojia hasa katika utunzaji wa mazingira?
Ya, kwa kweli teknolojia ya utunzaji wa mazingira imeendelea kusema, kwa sababu kwanza kuna nishati hizo, nishati mbadala.
Aha.
Watu wanatumia gesi asilia, wako wengi wanaotumia gesi asilia.
Mm. Mm.
Wanaotumia mikaa mbadala wapo pia, na unajua watu wanatengeneza mikaa mbadala.
Mhm.
Kuna wengine sasa hivi tumepata wanatengeneza majiko ya, kwa lugha rahisi wanasema majiko ya gongo, lakini ni ethanol ambayo inawekwa kwenye jiko, inapika na inatengenezwa kutoka kwenye mihogo, kwenye miwa, kwenye mazao mbalimbali ambayo wanaweza wakatengeneza hiyo nishati.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kweli utunzaji wa mazingira kwa kutumia teknolojia umeendelea kwa kweli.
Mm. Sana, sana. Okay. Sasa kwa muda huu wa miaka 8 mwitiko unauonaje wa watu kujitokeza kushindanishwa kwenye hizi tuzo hizi za Rais za mazingira?
Watu wanatokeza wengi. Watu wengi wanajitokeza kwa sababu ni kwamba kwa mara ya kwanza mshindi alipatikana Shinyanga.
Mhm, mhm.
Lakini mara ya pili mshindi akapatikana Manyara.
Wa Shinyanga alikuja na kitu gani kipya?
Wa Shinyanga alikuja na kitu kipya kwa kweli.
Yule baba alikuwa Shinyanga, unajua ni sehemu ambayo ni kame kidogo. Kwa hiyo alikuwa anapanda miti kwa kutumia matango. Yaani amelima matango, yale matango anayachimba chini. Unajua matango yana tabia ya kutunza maji. Kwa hiyo sasa anayazika chini alafu anapanda mti. Sisi tukaona kwamba hii ni teknolojia ambayo ni nzuri ya kiasili.
Analima matango,
Ehe, alafu yale matango anayazika, anapanda mti.
mti.
Na mti unaendelea vizuri, hamwagilii maji, kwanza maji hayapo. Unaona sasa? Kwa hiyo hiki sisi tumeona kwamba kwa kweli hiki kitu ni kizuri. Ni kizuri sana, tumemwambia kwamba inabidi afundishe wenzake. Yeah.
Kwa hivyo mwitiko unavyoona ni mkubwa sana kadiri siku zinavyozidi kwenda.
Ni mkubwa, ehe. Sasa alipatikana Shinyanga, lakini mwaka uliofuata walipatikana Karatu. Kuna shule moja ya sekondari, samahani jina nimesahau. Ile shule ilikuwa inavuna maji kwa kutumia ukungu. Unajua eneo lile lina baridi. Kwa hiyo wao walitengeneza kama vile ni ukuta fulani wa nguo.
Ukungu ndio.
Kwa hiyo ukungu ukija, maji yanadondoka, wanatumia, yanaenda yanachilizika, wanatumia, wanategesha. Kwa hiyo hii ni unaona teknolojia ya kutunza mazingira ni nzuri.
Kwamba hampati tena shida ya maji.
Hawapati tena shida ya maji.
Mnatumia ubunifu wenu tu.
Wanatumia tu ubunifu wao basi.
Ndio.
Alafu safari nyingine alipatikana mshindi kutoka Songea. Unaona sasa diversification inavyokuja kutoka kule Shinyanga na kuja Karatu.
Na hao wote wako mpaka hivi sasa wanaendeleza hizo shughuli.
Watu wanaendeleza. Kule Songea yule baba alikuwa na eka nyingi sana za miti. Eka nyingi za miti amepanda na misitu ya asili na hifadhi, lakini pia tuliona kuwa amefanya vizuri kwa sababu alikuwa anawafundisha wenzake namna ya kuweza kupanda miti, anagawa miti bure kwa wenzake kwa gharama yake. Tukaona kwa kweli huyu kwa kweli anasaidia sana serikali. Kwa hiyo na yeye pia alikuwa mshindi. Alafu mara hii ya mwisho kuna shule ya sekondari iko Masasi pale Abei. Wale wana teknolojia ya ni Mtwara, of course unapita Lindi afu unaenda.
Masasi ni huko Lindi, Mtwara. Sawa.
Wana teknolojia ya kuhifadhi maji taka. Kwa maji taka yale yanatoka sehemu ya vyoo, jikoni, sehemu ya kufulia, yanaenda kwenye bwawa. Wanachuja kwa kutumia mimea fulani. Baadaye yale maji yanaenda kutumika, wameyapima yako vizuri, yanatumika kumwagia kwenye mashamba. Kwa hiyo wao wanakula wenyewe ndizi, wanalima ndizi, wanakula. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri tumeiona kwa kweli. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na Tanzania nzima wanajua.
Sasa vijana kwa kiasi gani wanajitokeza kuchangamkia fursa hizi? Kwa sababu vijana siku hizi naona wamekuja na ubunifu na wao.
Nadhani hapa tuzo hii tutawapata. Tuzo hii tutawapata kwa sababu gani? Hii tuzo hii imeenda maeneo mengi kama nilivyosema, na vijana wanatunza mazingira kwa kutengeneza kitu cha kujiingizia kipato. Na hapa kuna kigezo, je, anatunza mazingira anajiongezea kipato kutokana na utunzaji wa mazingira?
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo nadhani hapa tutawapata wengi. Yeah.
Tutawapata wengi. Na zawadi yake mmeweka ni nono kidogo
Zawadi ni nono. Zawadi ni nzuri na vijana ndio wanapenda hiyo zawadi.
Tuzo yenyewe inaitwa tuzo ya Rais, itakuwa na zawadi.
Tuzo ya Rais itakuwa na zawadi nono. Kuna zawadi ya milioni 5 na pikipiki na cheti. Huyu ni mshindi wa kwanza. Ehe. Kwa hiyo ukiwa mshindi wa kwanza wa kitaifa unapata milioni 5 na pikipiki na cheti.
Sawa sawa.
Mshindi wa pili milioni 4 na pikipiki na cheti. Mshindi wa tatu milioni 3 anapata na ngao. Mshindi wa nne milioni 1.5 anapata cheti na ngao. Na mshindi wa tano milioni 1. Lakini kuna mshindi wa jumla.
Huyo ndo zawadi yake ndo kubwa zaidi na
Zawadi yake ni kubwa kwa sababu nini? Anatokana na hao washindi. Ehe, kwa hiyo itakuwa kubwa, lakini si lazima awe mshindi wa kwanza, kwa sababu huyo tunaangalia, je, teknolojia yake ni special, yani kwamba hatujawahi kuona mahali popote na inaweza ikachukuliwa kwa urahisi, au ameiga kutoka of course akiiga mataifa mengine akileta hapa kama ni mpya tunampa akilocalize, kama na sisi tunaweza tukaiiga kutoka na mazingira yetu tukaitumia vizuri na tukahifadhi mazingira, basi huyu atakuwa mshindi wa jumla na anapata milioni 1 na ngao.
Au ameiga mataifa mengine akilocalize, akifanya sawa sawa.
Kwa hiyo kama atakuwa yeye alikuwa ni mshindi wa pili atakuwa na milioni 2. Kama alikuwa wa kwanza atakuwa na milioni 6.
Atakuwa tena amejiongezea fungu lake. Sasa dada Martha, hebu tuambie sasa, dirisha limefunguliwa hivi sasa na mimi nianze kuchangamkia fursa hii ya kuanza kuomba.
Ndio. Ruksa. Yaani sasa hivi hapa ukimaliza unaweza ukaenda pale ni Ilala. Ehe. Unaweza ukaenda pale Ilala ukapata fomu ukajaza shughuli zako. Atakwambia mtendaji wako kwamba lini nitakuja kutembelea, baadaye watakuja watakuassess. Lakini kila halmashauri wameweka deadline yao ya kupokea form, yani ya kuchukua form na kupokea washindi.
Form. Form.
Kwa sababu sisi tumeamini ofisi ya makamu wa rais washindi watapokelewa kwa mara ya mwisho ni tarehe 30 mwezi April. Yeah. Ndio tutapata kutoka mikoa yote, yani ndio tunafunga.
Na kwa namna ambavyo mmeendesha shughuli hizi za utoaji wa tuzo, mlishawahi kupokea malalamiko kwamba kuna dosari fulani ama kuna mtu amenung'unika kwamba hakufanyiwa sawa sawa?
Hapana, hapana. Kwa sababu hata kama alifanyiwa, sisi maafisa huwa wanaenda kutoka kwenye taasisi mbalimbali, wanaenda timu ya wataalamu wataenda kuangalia. Kama hujamiti vigezo obvious hautapata. Kwa hiyo watalalamikia wapi?
Basi dada Martha, nakushukuru sana.
Ndio.
Lakini siku nyingine bwana uje na walau mshindi mmoja atuoneshe namna ambavyo
Asante. Sawa, nimelichukua hilo.
amefanikiwa kupata tuzo hiyo ya Rais ya Mazingira.
Nimelichukua hilo. Sawa, nimelichukua hilo. Ni mmoja tu.
Naona kuna au hata ukija wawili sio mbaya.
Ah, sawa.
Siku ila
Tutawasiliana, nimechukua hilo.
tumpate huyo hasa muhusika na yeye tuweze kupata ushuhuda wake na namna ambavyo ubunifu wake ulimpelekea kuweza
Sawa. Sawa. Na watu pia waweze kujifunza kutoka kwake.
kwa sababu ni hakika umesema mambo mazito sana ambayo yanapaswa kuigwa na watu wengine.
Yeah. Yeah. Kabisa. Tunataka tuishi maisha ambayo ni endelevu.
Na hasa yote
Wanaita sustainable life. Ndio maana hii tuzo imegusa kila eneo.
sustainable life.
Kila eneo imegusa. Ya, sio kupanda miti tu. Maana watu kiwaambia mazingira ni kupanda miti. Kumbe kuna mambo ya nishati mbadala, kutengeneza nini ili utunze mazingira upate hela.
Mimi nimependa hiyo ya ukungu, watu wamebuni ukungu wakabadilisha
Tutawatafuta, tutawaleta. Matango je?
matango na hiyo matango kuchimbia chini alafu unapanda miti. Au ubunifu aliumiza kichwa sana. Nakushukuru sana dada Martha, hakika umekuwa muda mzuri wa kufanya majadiliano ya aina yake, na hasa tulikuwa tunazungumzia kuelekea tuzo ya Rais ya Mazingira, tuzo ambayo imetolewa kwa muda wa takribani miaka 8 katika maeneo tofauti tofauti.
Asante, asante, nashukuru sana.
Lengo ni kuhamasisha watu kutunza mazingira pamoja na zawadi kadhaa ambazo huwa zinatolewa. Mimi ni Jamly Hashim nilikuwa nakuletea mjadala huu wa aina yake. Napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet.